Karibu katika kipindi chetu cha COVID Talk, mtazamaji. Kwa majina najulikana kama Catherine Buluma. Ningependa kuwakaribisha wageni wetu wa siku hii ya leo, Mr. Cliff, na mama atajitambulisha, hata Mr. Cliff utajitambulisha vizuri kwa mtazamaji. Topic yetu ya leo ni kuhusu mambo ya chanjo ama chanjo ya COVID, chanjo ya uviko 19. Karibuni sana.
Asante.
Ningependa uweze kujitambulisha kwa mtazamaji aweze kujua wewe ni nani na unajishughulisha na nini katika nchi yetu ya Kenya.
Asante dada Catherine.
Naam.
Kwa majina naitwa Cliff Randa. Mimi ni mhudumu wa afya, hasa kitengo cha matibabu, maabara ya matibabu ya kisayansi.
Yes.
Vile vile mimi ni mwanaharakati katika hicho kitengo tu, na vile vile niko na shughuli zangu za ki private ambazo nafanya.
Okay. Naam.
Ndio.
Okay, karibu sana.
Asante.
Yes, tuko na mama ambao mama anayejituma, mama anayejali jamii. Tafadhali mama, jitambulishe kwa mtazamaji.
Asante sana Catherine kwa kunikaribisha kwenye studio yenu ya Raia TV.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Abdalla, ni mama ngangari wa kujituma, mama mwanamke bomba, kwa sababu mimi nimejituma na biashara zangu.
Kweli kabisa. Ehe.
Mimi kazi ni kazi, nafanya kazi yote, hata simiti na koroga, lakini nimejitolea kuhamasisha sindano ya COVID-19 kulingana na jamii ambao wako mashinani hawaelewi COVID-19 ni nini.
Ehe. Naam. Kweli.
Sasa sisi tumejitolea na shirika letu la Elimika Kutibika.
Okay, karibu sana.
Asante.
Mr. Cliff, unaweza kueleza mtazamaji hii CBO yenu inaitwa nini?
Okay, CBO yetu inaitwa Connexus. Tunahusika na mambo ambayo mama ametaja hapo, ikiwemo kuhamasisha vijana, wazee na wale ambao hawana habari kuhusiana na mambo ya kiafya, vile vile kuwasaidia kuweza kufikia serikali kwa njia ya kupata yale ambayo serikali inatoa, kwa labda kuwapima na kuwapatia chanjo ya COVID na vile vile kuwapatia yale tunaita information.
Naam. Okay, karibu sana.
Ndio.
Ma'am,
Naam.
kulingana vile umesema wewe ni mwanamke bomba, mama wa kujituma, mama wa kuhamasisha jamii.
Ndio.
Ilikuwaje haswa mpaka mkaanza hii CBO yenu? Ama wewe ndio mwanzilishi ama mlianzisha lini? Na tuelezee ilikuwaje mpaka mkaanza na mmefikia wapi sahi?
Tulikaa, kuna kijana mmoja ni msichana anaitwa Lamla Nasibu, alileta maoni ya kuanzilisha chanjo ya corona kuhamasisha jamii mashinani. Akatuhusisha mimi na wenzangu ambao wako hapa, tukajaribu kukaa, tukatengeneza BCBO yetu, tukaanza kuhamasisha watu COVID-19 mashinani kwa kujitolea. Pia tukatafuta daktari, tukawa tuko naye, tukaingia kwa machifu mwanzo, tukazungukia machifu, tukamaliza, tukaenda kwa wazee wa mitaa, tukawazungukia, kwa sababu ya kuwa tunatembelea wazee wa mitaa na machifu ni watu ambapo wanaleta jamii pamoja, kila wakati wanaonana na jamii wengi. Tukawaelezea na wakatukubalia kwamba ni sawa, nyinyi mwingieni mashinani, na tukaingia mashinani na tunafanya kazi, tunachapa kazi bila wasiwasi.
Hongera kwa hiyo kazi mnayochapa.
Asante.
Mr. Cliff, ilikuwaje mpaka ukaingia katika hii CBO na unaona msaada wako uko katika kiwango gani katika jamii?
Ndio, asante. Mara yangu ya kwanza kuingia katika hili kikundi ni kupitia mwenzangu mmoja ambaye pia ni customer wangu.
Alifurahia sana jinsi pengine nilimpatia ile service, na kulingana na zile information zile alikuwa akitaka pale, akanielezea kwamba ende nikawa mtu muhimu kwao kwa sababu kuna mambo ambayo wangependa kujua zaidi kuhusiana na mambo ya corona. Kwa hivyo ile jambo nililifikiria, lakini vile vile niliendelea nalo na nikawa join, na kule kuungana nao nimepata kujua mambo mengi kwamba wananchi kuna baadhi ya maswala ambayo bado yanawatatiza. Na kwa hivyo mimi kuingia pale najifunza vile vile nafunza wengine. Ndio.
Okay. Huyu mtazamaji ambao tuko naye sahi anaweza kutegemea ujumbe kutoka wapi, haswa ujumbe huu wa mambo ya Uviko 19, like mambo ya chanjo? Ategemee nani ama aamini nani, afate lipi awache lipi?
Ndio, kuhusiana na ujumbe mara nyingi inatoka katika Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ya Kenya. Vile vile kuna mashirika mbalimbali ambayo yanahusika na mambo ya kupeana habari kama ile shirika la ulimwengu ambao wanashughulikia mambo ya kiafya, yani WHO.
Yes.
Vile vile tuna mashirika mengine kama Center for Disease Control and Prevention, yani CDC. Vile vile tuko na AMREF. Kwa CDC saizi tuko na CDC Africa na AMREF wakiwa pamoja wameungana na kupeana habari ambazo zinasaidia wananchi.
Okay.
Na vile vile kuna baadhi ya vitengo ambavyo wamejitokeza kama runinga za redio. Kuna hata kwa mtandao utapata kwamba kuna wale ambao wamefadhiliwa kuweza kujitokeza na kupea wananchi habari. Kwa mfano kama hili shirika ambalo tunalianza, habari ambazo tutawapatia wananchi si habari ambazo zitapotosha. Ni habari ambazo tunasema zimefanyiwa peer review na zingine zimekuwa published na zingine bado zinaendelea kufanyiwa uchunguzi zaidi.
Okay.
Ndio, kwa hivyo wananchi wanaweza pata habari kwa sehemu tofauti tofauti ambao zile habari haziwezi zikawapotosha.
Kweli.
Ndio.
Kwa hiyo wakipata habari kutoka kwenu na kwa mahospitali wategemee habari hiyo, sio mambo ya kufata mamila, sio?
Ndio.
Okay. Ma'am.
Ndio.
Hebu tuambie ilikuwaje mpaka mkaanzisha hiki kikundi? Ni nini ilichochea mkaanza hiki kikundi na ndio mkakutana na huyu msichana Ramla mkaamua kuanza hiki kikundi? Mlianza lini?
Tulianza huu mwaka ukianza. Ndio tulianza kwa sababu tulivyoona tunaona watu wanaangamia na watu wanashikwa na corona sana. Na mashinani kuna changamoto moja ambapo mashinani hakuna ile mtu akaambia kuna corona, mtu akwambia hakuna corona. Ushaona? Bado hajaelimika kama kuna corona. Na tunawaelimisha kuwa inatakana tuoshe mikono, watu wavae maski, wakae social distance na wawe na sanitizer. Vitu kama vile watu wa mashinani walikuwa hawajavitia katika akilini mwao. Lakini kuanzia tuanze kuhamasisha, naona kuna tofauti kubwa sana, na tunashukuru Mungu wengi wameingiliana kwamba usafi ni muhimu kwa corona, na hii sindano ya corona watu wengi wanaipinga sana. Ukifika kuelezea, wanakuuliza kuwa, wanakwambia kwamba wanasikia uvumi kuwa ile sindano ukidungwa una paralyze, ukidungwa ukiweka kisu kinaganda, ukidungwa inapunguza nguvu za kiume. Sasa watu wengi ule uvumi wakiusikia unawasababisha wafe moyo kulingana na ile sindano ya kudungwa.
Hiyo.
Sasa sisi tunamwambia haina madhara. Ushaona? Mpaka mtu anakuuliza umedungwa? Kaambia mimi nimedungwa. Lakini sijaona dalili yoyote. Yaani najiona niko sawa, niko sawa.
Uko sawa.
Kwa hivyo tunaomba mdungwe kusudi ile maradhi yakija pia inazidi kuzuia. Ushaona? Kwa hivyo tuna changamoto Kubwa sana katika mashinani.
Ni kweli, na msife moyo.
Hatuwezi kufa moyo kwa sababu tumejitolea.
Yes. Mr. Cliff, katika kazi yako mnapoingia mashinani mkihamasisha jamii ama familia ama vijana, ni challenges gani mnazopata hasa upande wako wa kitengo cha afya?
Ndio, ile changamoto kubwa ambayo tunapata ni kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao hawajiwezi, na wakati wenzangu na mimi tunapoenda pengine kwa kuhamasisha ama kuambia kwamba waweze wakachukua zile chanjo, utapata kwamba kuna wengi ambao pengine kuna umbali wa mahali ambapo wako na mahali ambapo wanaweza pata ile huduma ya chanjo. Kwa hivyo utapata wengi
Wanashindwa.
Wanashindwa kufika mahali kule kupata ile chanjo kwa sababu ya mambo kama yale. Na ya pili ni ile mama amesema pale, kuna dhana mengi na habari ambazo zinapotosha kuhusiana na Uviko 19. Na kwa hivyo utapata kwamba yale ambao unaenda kuwapa, kama utakuwa na ujasiri ya kuwaambia na kupata the right information with backing evidence ya scientific knowledge, utapata kwamba wengine watakubwaga. Na kwa hivyo tunapoenda pale lazima uwe umesoma, umenakili yale ambayo unaenda kuambia, na vile vile uwe na backup.
Uko na
Yeah, pia utapata kwamba kuna ile matarajio, yani expectation. Wale watu pale mashinani wanapowaona wanaona kwamba pengine mmewaletea kitu. Kwa hivyo kama ni mambo tu ya kimdomo tu, kwa sababu jambo la corona imeathiri watu wengi kwa mambo, kwa njia mingi.
Ni kweli.
Kwa hivyo unapoambia kuhusu mambo ya kuchanjwa, pia watakuuliza, na nikichanjwa mimi nitapewa nini ama nitasaidikaje? Kando na kujizuia, kwa sababu wengine wanasema hata tukiingia mtaani tunaweza kunywa zile vikali na tuko sawa.
Vikali.
Kwa hivyo yale ni changamoto ambayo tunakumbana nayo kila mara.
Kila kukicha.
Ndio.
Na kwa nini? Kwa sababu wewe unatoka katika kitengo cha afya na unajua mambo mengi kuhusu serikali. Kwa nini serikali haiwezi kuhakikisha kwamba chanjo imefika kule mashinani kwa kila mwananchi aweze kuifikia? Kwa sababu wengi wanashindwa kufika mahali ambapo mahali vaccination zinafanyika kwa sababu ya lack of bus fare, yani ni umbali sana. Kwa nini government haiwezi kuhakikisha kwamba chanjo imefika mashinani?
Kwanza ningependa kusema kwamba serikali iwezi kwa sababu ya mipangilio ambayo pengine iko duni. Chanjo lile ya corona, iwe ni AstraZeneca, iwe ni Pfizer, iwe ni Moderna, BioNTech ama Johnson Johnson Janssen, utapata kwamba kuna kile ambacho tunaita kuwa na storage, na kule storage ya ile vaccine inatakikana iwe katika hali fulani ambayo ile temperature inafaa kuwa at a negative storage gadget ama facility ama refrigeration.
Johnson.
So utapata kwamba those facilities za kubeba chanjo huwa yako ghali sana. Na kwa hivyo utapata serikali kwa upungufu fulani, utapata pengine kuna pale ufisadi ambayo inaingilia, pengine kuna ile allocation wanaona ni kubwa, baadhi ya watu fulani pale wanasema kwamba hii ni kubwa sana, tuwaweze kuwapea hii, bila kujua kwamba kuna yule ambaye yuko pale mtaani ambaye atahitaji ile chanjo na baadaye aende kazi akafanye kazi, serikali ikapata ushuru na ikaregesha ikapeana cooling facilities za hizi chanjo. Kwa hivyo ndio sisi tunapinga kwamba wakati mmoja wale ambao wako katika nyadhifa kuu za kufanya decision making wawe ni wale wataalamu. Kukiingiwa na wale ambao pengine ni political appointees, unapata wale hawana Hawana knowledge, hawana ile background information ni vipi hili swala tunaweza tukaitatiza na tukaitatua. Kwa hivyo hayo ndio changamoto ambayo yanatokea. Kwa hivyo ni cooling facility ndio iko ghali, na si ati iko ghali kwamba kiasi ya kwamba serikali iwezi ikayatumia.
Okay. Okay.
Ni mambo ambayo tu wakiamua inaweza fanyika, kwa sababu serikali ya Kenya hasa Wizara ya Afya ina ufadhili mkubwa sana hasa kutoka kwa wananchi.
Wakiamua wanaweza. Kweli.
Yeah.
Kweli. Mtazamaji, usiende mbali. Tunachukua break kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu.